Odi, fungua ama nifunge hiyo nyumba. Wewe mmenisumbua. Mmenisumbua, inafaa nifunge niende vitu zangu. Wewe. Huyu naye ama alitoka. Sasa nimalizane na hawa. Jana hapa kuna mchezo. This boy. Leo acha nione deni uko nayo. Hii K, hii nyumba ni nini? Sasa unaona kazi ni kulalalala tu ndee kwa nyumba yangu. Hutaki kulipa.
Habari.
Hebu twende kazi, nataka kwenda hivi.
Landlord bwana.
Ni nini? Ati, nipeni nini? Hakuna story, nafaa kwenda. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 5.
Ehe, acha nikuangalilie. Acha nikuangalilie. Aha. Last month ulilipa lakini ulichelewa na 2 weeks, si ndio? 2 weeks. Haya. Za leta hiyo. This month niende nishughulikie wengine. Nafaa kwenda haraka haraka. Si hata unajua kazi ni mingi.
Landlord bwana, biashara imerudi chini.
I have a lot of work to do.
Si uningoja hata next week hapo ni ndo nikupe.
Hapana, unajua ndio mlisi hata last ulisema tuna nikukujia next week.
Lakini si nililipa.
Ya ulilipa, lakini unajua saa hii hata wewe si unaona hapa nafaa kufanya hii nini ikuwe safi. Kila kitu kiwe clear hapa nitengeneze nini sasa nitatengeneza na mlipi rent.
Lakini sio mimi mbaya, landlord. Ni venye biashara imerudi chini. So inabidi kuna mikakati naweka.
Sasa utapeana hiyo pesa lini? Acha story mingi.
Si hiyo busy ikiingiana nitakutumia.
Sasa inaingiana lini nijue ama nione mtu naweka hapa.
Next week, next week Monday.
Yeah?
Next week Monday.
Next week Monday hiyo iko tarehe? Sema haraka ujue hata tarehe ya 15.
15. 15. Yeah.
Date 15. Rent yako date 15. Tusisumbuane.
Yeah.
Unaona nafaa kutengeneza hii nini compound ikuwe vizuri. Nipake rangi ndio uishi mahali kuko salama, sawa?
Yeah.
Wacha nishughulikie na hao wengine.
Sawa.
Huyu ni kama alitoka akaenda kazi, nitamkujia. Una yeye. Wanjiru. Acha niangalie kama yeye amelipa. Ehe, Wanjiru room 16 ya. Acha nimuangalie. Wanjiru Kinuthia. Amelipa lakini amebakisha 200. Hiyo nitakujia jioni. This month hakuna kukana rent yangu. Huyu ndiye alipangi rent. Hadi nikamwekea till number lakini hajawahi nini. Kazi tu ni umalaya. Odi. Mimi ndiye nilijenga hizi nyumba, si lazima nikuwe nikibisha bisha. Nini? Siku hizi umechange, umekuwa msanii. Ni nini unanisalimia? Weka rent hapa niende zangu. Wanakuweka rent ni kwende. Sina muda wa kunini. Acha nione ni miezi ngapi. Kuja hapa, wewe msanii unaenda wapi?
Kuna ngoma nilikuwa na rekodi.
Ngoja kwanza kuja. Unajua hizi ni nini ploti ni zangu.
Nilikuwa na rekodi ngoma hapa umeniharibia eh?
Unaona mwezi wa 8 hukulipa. Yeah, mwezi wa 8 hukulipa. Mwezi wa 10 wa 9 hukulipa. Unaona? Kazi tu ni kuvaa magogo na umalaya kama raya wewe.
Hapana.
Haya. Acha niangalie. Ehe, mwezi wa 11.
Wa 11. Sikulipa?
Sasa you know tuko almost kwenda 2026. Si hata unajua kulipa pesa kutoka mwezi wa 8, ona?
Hata AIC nililipa.
Si unaona huyu ni wewe?
Ah, hiyo mwezi nilikulipa bwana.
Hakuna.
Ah.
Kazi ni umalaya wasichana si sio unaleta wasichana kwa hii nyumba. Umeleta wasichana, kazi ni kuwa spoil na upeani pesa.
Si wasichana?
Sasa ona.
Ah.
Cha mchezo, wekelea pesa hapa. Acha nione toto inakuja pesa ngapi. Tukiongeza hii na hii 26,000.
Niende. Kazi si ni juzi ulileta wasichana hapa. Ukapiga party, ukapiga sherehe. Ukafurahia. Ukadhani mwezi rent itafika. Nitolee hiyo pesa niende.
Si sasa landlord si.
Si nini? Hebu nisaidie na maji kwanza. Nisaidie na maji.
Maji.
Eh.
Maji sawa.
Ploti ni zangu, si hata wao wanaona hapa. Tengeneza usafi hapa, moja, mbili, mara tatu hivi. Asante. Naniletea maji na jug.
Hiyo ndio iko. Ai. Najua sijaosha vyombo.
Wacha tu. Sasa nipe hiyo pesa niende, unajua nataka kuwatengenezea hapa. Hii kila kitu nimwagilie kokoto, simiti, nini ikuwe safi. Sasa ndio nipake hata rangi. Unaona hata hapo imekaa bila kupakwa rangi. Leta hiyo pesa niende nichukue hizo vitu, kesho fundi wanakuja waanze kunini kufanya usafi.
Sasa landlord, unajua hata wewe. Kenya neye motoliga wakio mwana ominto tiga nango.
Nipe rent yangu nikwende.
Vitu haviyuko.
Nipe rent yangu nikwende pasi.
Sasa 26,000 saa hii hata kwa asubuhi.
Si hii ni Christmas tunaelekea? Si bado Christmas kisukukuu. Sukukuu si utaleta wasichana hapa?
Si ndio nimekuambia napiga ngoma ya Christmas ikitrend pasi nakupea.
Hapana. 26,000 itatrend unipe aje?
Si ni
Ai, shwari itatrend unipatie aje rent yangu.
Nitaitwa show, najua hiyo ngoma ina trend.
Wewe nipatie pasi hata nusu niende hivi nishughulikie hizo fundi.
Sina pesa saa hii. Yaani pesa nilikuwa nayo ndo nilitumia mamangu akaenda hosi.
Sasa unatumia mama yako pesa aende hospitali na unataka kunilipa rent.
Sasa wewe unataka nilipe nyumba niache mama yangu?
Unajua Nitafunga hii nyumba. Mama yako ni bora angekufa unipe rent yangu mimi uendelee kuishi ama ulale nje.
Basi Mimi unajua sipendi sasa.
Unajua nitakutuma ulale na mama yako huko tukosane na wewe. Nitakufungia hii nyumba. Mama yako mkae muende mkae na wewe hospitali.
Sasa si landlord.
Nini?
Si unisaidie na so mbili hapo nikusanyie nikwambie kitu. Najua umelipolipo. Unajua wewe ni msanii wangu eh? Wewe nisaidie na so mbili kwanza niende nimalizie hiyo ngoma.
Ngoja.
Alafu si unajua hii kitrend tu na kumalizia.
Nipe hata nusu niende nilete hata nipe ama fundi wa nini?
Nipe 200 niende.
Nipatie kifungo yangu.
Nipe 200.
Fanya aje? Sasa juu naona tunasumbuana na hospitali ulilipa nini rent ya mama yako atibiwe. Wewe utaenda ulale huko kwa hospitali.
Hapana, unajua ndo nakwambia. Hiyo ngoma hivi, hiyo ni
Ngoma gani na trend Christmas na 26,000?
Wacha basi nikugusie. Wacha basi nikugusie mistari.
Hebu gusa hiyo mistari nisikie. Unajua
Eti landlord ananisanganya.
Nyamaza, nyamaza, wacha ujinga. Hiyo sio ngoma mtu unaenda kutrend.
Hiyo si Hiyo itahit.
Itahit wapi na sasa utakuwa ukiimbia mara landlord.
Hiyo itahit.
Unajua umeniimbia wimbo. Nimekuvumilia kutoka mwezi wa 8.
Sikia sasa.
Nitakutoa nje.
Sikia hiyo. Kisa mapenzi sorigi yalinipiga ugari na mwana penzi hagongwi na ndondi ya mangumi. Sikia hiyo, hiyo sio ni hit landlord. Eh?
Sasa wewe, Ukiangalia hata kama ni mchanganyiko, unaona hiyo ngoma itaenda mahali?
Hiyo itakuwa ni mchanganyiko. Kama wewe umecheka sasa hii bwana wewe.
Sasa mimi sijacheka, unajua nashangaa unaimba nini?
Sita, hata Mungu ndio maana hakuhubiri kwao. Mungu alienda nje kuhubiri ndio watu wakaokoka.
Sasa nikuulize, Hiyo ngoma si nani ameimba Sagero? Yaani nani?
Sagero kochino nyenye.
Wewe nipe rent yangu nikwende.
Landlord wewe, wacha nikwambie hivi. Nipe siku 3. Siku 3.
Unilipe hiyo rent yangu.
Nakulipa pesa, nakulipa pesa. 3 days.
3 days unajua, acha nikuonyeshe, acha.
Days. Niandikie hapo.
Acha nikunini kuandika. 3 days 26,000.
3 days,
26,000.
Sita. Hiyo ngoma najua lazima
Wacha nikufungulie. Ehe, 26,000. Ulisema siku 3. Leo ni tarehe 6. Wacha nikunini. Siku 3 hiyo nitakuwa siku 4, siku 4, siku 3. Leo ni 6. Ya hiyo siku itakuwa 7 kesho.
7.
Ehe. Kesho kutwa.
9.
Ehe. Kesho kutwa kutwa.
11. Ni tarehe 11. Hiyo ni tarehe 11. Hiyo ni tarehe 11 landlord. Mimi ndo nakwambia ni tarehe 11.
Uko sucha nipiga chini.
Si kutoka date 6 mpaka tarehe 11 ni siku 3. Kwani kwa hujui kupiga hiyo hesabu kidogo landlord hata kama ukisoma?
Lakini unajua hapo umenitanganya.
Ni tarehe 11 wewe. Mimi ndo nakwambia ni tarehe 11.
Sawa. Tarehe 11 hiyo iko siku gani?
11. Hiyo itakuwa si leo ni lini?
Leo ni Wednesday, yani Monday.
Leo ni Monday. Hiyo sasa itakuwa hata Saturday.
Tarehe 11, si ndio?
Saturday, yeah, tarehe 11 Saturday.
Sawa. Lakini hapo unajua kuna mahali maybe umenidanganya. 11 ni Saturday.
Landlord, si mimi siwezi kukudanganya. Si kama pesa yako nakupeanga yote.
Monday. Lakini acha ni sana. Monday, Kuje Tuesday, kuje Friday.
Tuesday. Monday, Friday.
Si hivyo, landlord. Unaenda Monday, unaanza Tuesday, unaenda Friday, unaenda Saturday. Ni siku tatu.
Sasa hiyo inaweza kuwa sawa. Fanya aje? Uko hata na 50 hauna nifanyie kitu.
Nilikuwa nataka unipe hata 200.
Ah, siwezi kukopesa pesa na unaishi na nini deni.
Kuna demu natumia kuchi bwana, si unajua?
Wacha nikuweke hiyo Saturday.
Landlord.
Hiyo itakuwa 11, si ndio? Nitakujia hiyo 26,000 yangu.
Landlord.
Na u make sure una mop hii nyumba, unajua?
Nyumba unaona niliweka hadi carpet ndo nini shemeji alikuja asikazi.
Hii nyumba inanuka hivi. Kwani mnakunywa pombe unatapika kwa nyumba?
Si ni nini?
Nyumba inanuka kama choo.
Si landlord, si nini unisaidie miso mbili hapo nitumie msichana mwingine akuje kwanza. Kia hewa.
Sasa unaona shida yako, nikupatie 200 unaita msichana.
Nataka kucha bwana ni.
Ah, acha ujinga. Fanya aje? Nitarudi na nitarudi kukusanya hizi zote. Saturday tarehe 11.
Sawa. Saturday tarehe 11.
Na ukiimba uimbe kitu inafanya kazi, acha kuimba ujinga.
Hiyo itaiti landlord.
Hakuna.
Si uko na simu kubwa nitakuwekea.
Wewe shughulikia rent yangu.
Landlord na wewe unanisumbua, sina pesa sisi.
Dr. Lucky. Dr. Lucky. Rico Beats, Mr. 808.
Odi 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 odi. Acha nianzie huyu. Odi. Huyu sasa ndiye alipi. Odi. Leta leta, fungua fungua.
Karibu.
Huyu mtoto ni wako?
Eh, ni wangu.
Mwambie atumie akili wewe.
Wewe acha kutusi mtoto wangu.
Wacha ujinga. Sasa nataka kuenda, niko na haraka. Wekelea hapa nifanye nini? Nafaa kushughulikia vitu zingine, nafaa kukimbia tena zile zingine ziko chini. Hakikisha acha niangalie uko na deni ya pesa ngapi. Unajua kila mtu hapa amelipa, si hata unajua kila mtu amelipa, wewe ndio hujalipa 2 months. Ulikuwa na deni nyingine tena. Hiyo ni 16,760. Haya, tuende hivi. Nipe hiyo pesa niende. Nafaa kushughulikia vitu, si unaona nafaa kufanya nini, si unaona hata pesa yenye nilikopa? Ndio nimefanyia repair hapa. So nafaa kunipea nini hiyo pesa ya hiyo pesa nyingine. Nifanye vitu zingine, nimwagie nini hapa. Kila kitu ikuwe safi. Harakisha harakisha harakisha. Kila mtu amelipa rent, wewe ndio umebaki.
Landlord, kwa sahii sina pesa.
Ah, una ah?
Kwa sahii sina pesa.
Ah.
Maybe ukuje jioni.
Nikuje jioni.
Eh, ukuje jioni.
Sasa nikuulize, si hata uliona jirani yako alilipa mapema? Akalipa mapema. Ah, si unaona hatujaisumbuana na wao. Sasa wewe mbona tusumbuane kila siku? Eh?
Si nimekuambia ukuje jioni ndio nitakulipa.
Na nilikuwa niko na fundi wanafaa kuja kulipia hizo. Si unaona hata hapo?
Ah, sasa hata Nikikulipa na mlango, ona imeparara, ona mlango.
Si hiyo ndio pesa nataka unilipe, nitafute fundi nipake rangi.
Ona hapa. Si unatengeneza kwanza ndio nitakulipa.
Unajua nilitengeneza hizi vitu zinisaidie na mimi, si ndio? Si unaishi vizuri? Ehe, inanyesha ndani?
Hainyeshi.
Hainyeshi. Yes, sasa acha niongeze hapo kadeni.
Nitakuja jioni.
Akuwe 17,000.
Kwa nini uongeze ikuwe 17?
Sasa si umeniambia jioni juu hiyo ndio nilikuwa nategea mimi, nilikuwa na plans zangu na hiyo pesa saa hii saa hii urgent. Niende
Hapana, ustahili kuongeza. Mimi yenye nakulipa ni 16 peke yake.
Si nilikuwa ni nini nilipe nitengeneze hii nyumba, si hata unataka itengenezwe.
Kwani hadi ya kutengeneza mimi ndo nakupea?
Sasa hiyo pesa ndio nataka kukusanya, kila mtu amelipa, yako ndio imebaki, halafu nifanye vitu zingine.
Hapana, ya kutengeneza sio mimi nakupea. Hiyo unatoa pesa yako, unatengeneza. Mimi pesa nakupea ni 16 peke yake.
17,000 juu umeniambia nikuje baadaye.
Sawa, nikulipe hiyo 17 next month. Sitakupea hiyo, sitakupea pesa yote, nitakupea pesa nusu.
Hapana, unajua sasa nitaanza kufungia watu nyumba. Unataka nikufungie?
Sasa unataka niame?
Nilipe hiyo pesa nifanye vitu zingine.
Sawa, nitakulipa jioni.
Nimekaa kaa bila nini. Unaona hata mtoto wako anapiga kelele hapa. Kazi ni viboko. Anataka unatakiwa umpige viboko ashangae.
Jioni nitakulipa hiyo pesa.
Mtoto ameanza kuwa mwenye halipi rent kama mama yake. Alafu kuna maji?
Eh,
Kama acha tu. Sitaki maji lakini nitakuja jioni. Hiyo 17,000 nimalizane nifanye vitu zingine.
sawa.
Sawa?
Sawa, haya.
Kuwa na siku njema na mkumbuke kufanya fanya usafi.
Haya.
Mfanye usafi na kuna mahali niliona huko mahali sukuma inapandwa huko. Mulime mfanye kila kitu usafi. Tusumbuane. Sawa.
Asante.
Haya, usiku njema. Nitakuja saa ngapi ulisema?
Jioni.
Jioni.
Eh.
Specifically ni saa ngapi? Juu unaweza fika hapa 5:30.
Ukuje 5:30. Eh, 5:30.
Haya, sawa, nakuja. Na usalimie baba nani?
Haya, siku njema. Sawa.
Haya.
Haya.
Dr. Lucky.
Ushafika sasa wa kuvuna nilichokipanda kudareke. We nishafika. Acha nisimame hapa.
Yes, karibu.
Kuja hapa unipe pesa yangu, sitaki nini shida. Haya. Umepata ngapi? Unajua nafaa kwenda hiyo. Leta hiyo pesa niende. In fact I am busy busy busy.
Kwa saa hii niko na 5,000. Niko na 5,000 kwa saa hii.
Sasa uliniambia unanipatia pesa ngapi?
Saa hii sina yote, siwezi kukupea 17.
Acha mchezo hii. Unajua sasa you are joking.
Hapana, saa hii yenye niko nayo ni 5,000.
Sasa si tulielewana nikuje 5, nime extend hadi 6.
Hapana, hiyo ndio niko nayo.
Na uko nayo?
Maybe ungoje Baba J.
Sasa hapana, hiyo ni kufunga nyumba direct.
Kwa nini sasa ufunge nyumba?
Sasa uliniambia 17. Saa hii ni saa ngapi? Nimekuja 6.
Sasa hiyo ndio nimepata kwa leo.
Umepata 5K.
Eh.
Sasa mbona uniambie nikuje jioni na ulikuwa una expect pesa mingi naona?
Sio hiyo ingine yenye imebaki, wacha nitakutumia next week.
Hapana, ninataka kufunga nyumba yangu. Sasa unaona mimi rent yangu lazima unilipe ama nifunge. Unajua ama nifunge.
Hapana, usifunge.
Sasa vitu zingine wacha hiyo mchezo.
Babe, karibu.
Kama hii date hukulipa pesa, siku hizi umeanza kuwa munini. Mayo. Eh?
Don't be offended.